Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana walimu na idara ya watoto kwa ujumla kwa ajili ya maono haya kwamba katika sikukuu ya mwaka huu ya watoto basi tuwe na semina inayohusiana na malezi ya watoto. Ni kweli kama THM, kama kanisa, nafikiri tulikuwa hatujawahi kuwa na semina hii kwa pamoja yani. Ila kwa wanawake nimekwisha kufundisha angalau kwa wanawake, lakini kwa habari ya kanisa zima ilikuwa bado. Kwa Mungu awabariki sana walimu na viongozi wa idara hii ya watoto. Na asante pia kwa kunipa nafasi na fursa hii ya kwamba niweze kuwa mnenaji, kwa sababu kwa habari ya somo hili mtu yeyote mngeliweza kumpa na angeweza kufundisha vizuri tu, lakini bado napenda kusema asante kwa sababu mmeona vema basi nianze mimi halafu waje wafuate walimu wengine. Mungu awabariki. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ya baraka ambapo tunakwenda kuanza semina yetu. Na asante Pastor kwa ajili ya maombi. Kama ambavyo kwenye tangazo la semina tumeona kwamba kuna mstari au neno la msingi ambalo tumepewa pale, linatoka katika kile kitabu cha Mithali sura ya 22. Kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa 6 ndilo neno la msingi ambalo tumepewa na waandaji wa semina hii. Naomba tuanze nalo, tuanze kwa kusoma hilo. Mithali sura ya 22 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Tunapoangalia mstari huu tunaona kuna vitu viwili vikubwa. Liko agizo au wajibu ambao tunapewa kama wazazi. Kuna agizo au wajibu tunaopewa kama wazazi kwamba tunatakiwa kuwalea watoto. Ni wajibu, ni agizo ambalo tumepewa. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba ili agizo au wajibu unapotimizwa una matokeo yaliyo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kabisa kwamba naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Yaani kama tutamlea huyu mtoto katika njia impasayo, hii njia hataiacha hata atakapokuwa mzee. Sasa hili ni neno la Mungu, tunapaswa kuliamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu alivyosema ndivyo hivyo itakavyokuwa, kama kweli tutasimamia nafasi yetu na wajibu wetu kama wazazi wa kuwalea hawa watoto. Ni kweli neno la Mungu ndivyo lilivyo, na Mungu ni mwaminifu, yupo analifuatilia kwa kila atakayesimamia nafasi yake na kuwalea watoto ipasavyo. Mungu atawafuatilia wale watoto, na lile neno, ile mbegu iliyopandwa ndani mwao haitapotea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumeona pale amesema kwamba iwe katika njia impasayo. Ina maana unaweza ukamlea mtoto katika njia isiyopasa au isiyo sahihi. Ndiyo unalea, lakini sio katika njia ipasayo au sio katika njia iliyo sahihi. Sasa kumbe iko njia inayopaswa namna ya kuwalea watoto wetu. Kwa hiyo tunatakiwa kuwalea katika njia iwapasayo ili waenende katika hiyo, na hatimaye mwisho wa siku tutayaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nianze kwa kusema kwamba sisi Wakristo na hasa tuliookoka, sisi Wakristo na hasa tuliookoka, neno la Mungu linapaswa kuwa ndio msingi na kiongozi chetu katika kuwalea watoto. Hatuna msingi na kiongozi kingine kinachofaa ambacho kitawasaidia hawa watoto waweze kukaa katika njia ya Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linapaswa kuwa ndio msingi na kiongozi chetu katika kuwalea, lakini tuna uhitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Tunahitaji uwezesho wa Roho Mtakatifu. Tunahitaji maongozi ya Roho Mtakatifu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu katika kuwalea watoto. Sio jambo jepesi, hapana, ni jambo gumu, linahitaji msaada wa Mungu, kwa sababu huyu ni mtu, ni mtu kabisa. Leo anaonekana ni mdogo, lakini ni mtu ambaye ameletwa duniani na Mungu, Mungu akiwa na mpango na makusudi maalum kwa ajili ya huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji maongozi ya Roho Mtakatifu ili tuweze kumlea vile ambavyo Mungu anataka awe, vile ambavyo Mungu amemkusudia awe, ili kwamba tuweze kumuongoza hatimaye akaifikia ile hatima ambayo Mungu anatamani kuiona inatokeza katika maisha ya huyu mtoto. Tukienda vinginevyo, tunaweza hapa katikati tukampoteza huyu mtoto aisifikie ile hatima au lile kusudi ambalo kwalo Mungu amemleta hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Liko kusudi kwa kila mtoto. Mungu analo kusudi, na watoto hawatakaa wafanane. Unaweza kuwa nao wawili, watatu, wanne, watano, hawatakaa wafanane, wako watofauti. Wako tofauti kabisa, wana tabia tofauti tofauti. Sasa anahitajika Roho Mtakatifu, yeye ndiye atusaidie namna gani tuweze kuwalea hawa watoto ili kwamba tuwapeleke hatimaye waweze kufikia kwenye lile kusudi ambalo Bwana amelitaka. Sasa leo kitu ambacho nataka tuanze nacho leo, tutaanza kwa kuiangalia ahadi ya Mungu juu ya watoto wetu. Leo tutaanza kwa kuiangalia ahadi ya Mungu juu ya watoto wetu. Mungu anasema nini kwa habari ya hawa watoto aliotupatia? Alafu kesho ndio nitaanza kufundisha kwa habari ya wajibu wetu kwa watoto au namna ya kuwalea hawa watoto. Lakini leo nataka tuiangalie ahadi hii ya Mungu ili kwamba iweze kututia moyo, iweze kutusaidia kuendelea katika ushindi katika kipindi na nyakati ambazo zinaonekana zinaleta shida. Twende katika kitabu cha Mithali sura ya 11 mstari wa 21. Mithali sura ya 11 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, hakika mtu mwovu hatakosa adhabu, bali wazao wa wenye haki wataokoka. Hakika mtu mwovu hatakosa adhabu, bali wazao wa wenye haki wataokoka. Kwa hiyo ambacho nataka tuiangalie ni hii ahadi ambayo iko hapa B. Bali wazao wa wenye haki wataokoka. Hii ni ahadi ya Mungu kwamba anasema wazao wa wenye haki wataokoka. Labda nianze kwa kuuliza, je, sisi ni miongoni mwa wenye haki? Je, sisi ni miongoni mwa wenye haki? Maana ahadi hii ameitoa kwa wenye haki. Anasema wazao wao wataokoka. Ninaomba tuende katika kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 3. Warumi sura ya 3, tutasoma mstari wa 21 mpaka wa 26. Warumi sura ya 3, tutasoma mstari wa 21 mpaka wa 26. Neno la Mungu linasema, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Kristo Yesu kwa wote waaminio. Maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Labda niulize, wote tulioko mahali hapa tumemwamini Yesu? Wote tumemwamini Yesu? Amina. Kumbe basi tunaona namna ambavyo hii haki katika kipindi hiki cha Yesu Kristo inavyopatikana. Hii haki inapatikana kwa njia ya imani katika kumwamini Yesu Kristo. Ni Yesu ndiye anayetuhesabia haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kumwamini yeye tumehesabiwa kuwa haki. Kumbe basi kwa sababu hiyo hii ahadi hii inatuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ahadi inakuhusu wewe ambaye umemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu umehesabiwa haki kupitia Yesu Kristo aliyekufutia dhambi zote ambazo ulikwisha kutangulia kuzifanya huko nyuma. Unaona? Na hata leo sasa amekufanya umekuwa ni mwana wake, amekuhesabia haki. Kwa hiyo unahesabiwa haki kwa sababu tu ya kumwamini Yesu. Kwa hiyo basi, kwa sababu sisi tumemwamini Yesu, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaona kumbe hii ahadi ya kusema uzao wa wenye haki wataokoka inatuhusu, kwamba wazao wetu wataokoka. Sasa hawa wazao wetu, hawa watoto wetu wanaokoka na nini? Hawa watoto wetu wanaokoka na nini? Unajua, ukiangalia tu kwenye dictionary ya kawaida kwa habari ya kuokoka, yani maana yake ni mtu kwamba amepona kutoka kwenye mabaya, kwenye hatari mbalimbali, lakini pia huyu mtu pia ni yule ambaye ameamua kujisalimisha kwa Mungu. Yaani hizo ni dictionary ya kawaida. Kwa hiyo kumbe basi, kwa maana hiyo sisi ambao tumemwamini Yesu tunayo ahadi ya kwamba Mungu wetu atafuatilia uzao wetu, atauokoa na kuuponya na majanga mbalimbali na hatari mbalimbali na mambo mbalimbali mabaya ambayo shetani ameyakusudia kuyafanya kwenye maisha yao. Mungu atawaokoa, atawaponya nayo. Lakini mwisho wa siku huyu Mungu tunamwamini kwamba hawa watoto wetu pia wataokoka na kumfanya Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo wataepukana na ile mauti ya pili, au wataepukana na jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa hiyo sisi watu tuliookoka tunatakiwa kuiamini hii ahadi. Tunapaswa kuiamini. Unapaswa kwanza uielewe, uitambue kwamba kuna kitu Mungu amesema kwa habari ya watoto wako. Ukishaielewa iamini, ukishaiamini ing'ang'anie na uendelee kuikiri. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kuikiri, endelea kuikiri na endelea kumkumbusha Mungu. Unapoona kuna mambo yanaenda ndivyo sivyo katika mazingira yanayokuzunguka, unapoona kuna uharibifu, endelea kumkumbusha Bwana. Bwana, umeniahidi ya kwamba utaokoa uzao wangu. Kwa mimi ninakuamini kwa ajili ya kuwaokoa wazao wangu. Lakini sasa ambacho niweke angalizo, kwa sababu amesema ni uzao wa wenye haki, kumbe pia sisi sasa kama wazazi tunao wajibu wa kuendelea kukaa ndani ya Yesu ili kwamba tuistahili hii ahadi, kwa sababu haki yetu tunaipata kwa sababu ya kumwamini Yesu na kuwa ndani ya Yesu. Ukiamua kuishi maisha ya kuwa nje ya Yesu, sasa usitegemee tena hii ahadi iwe tena juu ya watoto wako.
Ili hii ahadi iwe juu ya watoto wako, maana yake ni kwamba wewe endelea kung'ang'ana na Bwana Yesu, endelea kukaa ndani ya Yesu, endelea kuishi ndani ya Yesu, endelea kutembea katika mapenzi ya Mungu, tafuta kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Tunao wajibu kama wazazi ili kwamba Mungu aweze kutimiza ahadi kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ashukuriwe Mungu kwamba Mungu wetu ni mwaminifu kwa ahadi zake. Katika kile kitabu cha Yeremia sura ya 1 mstari wa 12 anasema kwamba yeye analiangalia neno lake ili kwamba apate kulitimiza. Analiangalia neno lake ili kwamba apate kulitimiza. Kwa hiyo kumbe basi ni muhimu sana tuhakikishe kwamba tunakaa ndani ya Yesu, tunakaa pamoja na Bwana. Mungu ni mwaminifu, ataokoa uzao wetu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Katika kipindi tulicho nacho leo kimekuwa ni kipindi ambacho wazazi waliokoka na wazazi wasiookoka wamejaa hofu baada ya kusikia mambo mengi yanayoendelea ya uharibifu wa maadili, uharibifu wa tabia. Kwa hiyo zimekuwepo hali za hofu na mashaka. Watu wanajiuliza, oh, watoto wetu tuwafiche wapi? Oh, watoto wetu tuwaweke wapi? Kumekuweko na hali za hofu namna hii. Lakini ukisoma katika ile Yohana, Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa 40 anasema, Injili ya Yohana sura ya 11 mstari wa Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Alafu nipe na 14 mstari wa kwanza. 14 mstari wa kwanza. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Haya ni maneno ya Yesu. Tunaona yale ya kwanza ni wakati ule Yesu alipokuwa anaongea na Martha na Mariamu. Unaona, aliwaambia wamwamini, wakimwamini watauona utukufu. Unaona, na kweli Mungu alifanya mambo makubwa pale kwa kumfufua Lazaro. Kwa hiyo kumbe na sisi tutakapoamua kumwamini Mungu na neno lake, ni kweli kabisa tutauona utukufu wa Mungu kwenye maisha ya watoto wetu. Na hii anayosema msifadhaike, tukichagua kumwamini Mungu, kumwamini Yesu, yeye atatufanya kwamba tusifadhaike, tusiwe na wasiwasi, tusiwe na mashaka, kwa sababu yupo anayeshughulika na watoto wetu. Yupo anayeshughulika na maisha ya watoto wetu. Wewe huwezi ukamchunga mtoto kila mahali, lakini yupo ambaye yuko kila mahali, yuko mahali pote. Yeye atahusika na watoto wako, na ameshasema watoto wako atawaokoa. Kwa hiyo ukishaelewa hiyo, wewe cha msingi ni kung'ang'ana na neno la Mungu, kung'ang'ana kufanya ulio wajibu wako, halafu ulio wajibu wa Mungu unamwachia yeye. Ni mwaminifu, atafanya, atawafuatilia moja baada ya wengine, atafanya, atawaepusha na mambo mabaya ambayo shetani ameyakusudia kwenye maisha yao. Na tuelewe na kutambua kabisa ya kwamba Mungu ana uwezo kuliko shetani. Yaani hilo ujue. Unajua wakati mwingine tumekuwa tunatishika na mambo anayoyafanya shetani, yanatutisha, lakini tumesahau kwamba aliyeko ndani yetu ni mkuu kuliko huyu shetani na vituko vyake. Yaani elewa kabisa ya kwamba Mungu ana uwezo. Sasa ninaomba hebu tuangalie huu mfano wa Lutu na wanaye, alafu kuna kitu tutajifunza hapo. Twende katika kitabu cha Mwanzo. Twende katika kitabu cha Mwanzo. Tutasoma Mwanzo 18 mstari wa 20 mpaka wa 21, kisha tutaenda sura ya 19. Mwanzo 18 mstari wa 20 mpaka wa 21. Baada ya hapo tutaenda sura ya 19, tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 16. Tuanze na ile sura ya 18. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayoyatenda Ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Mungu alisikia kilio. Mungu aliona dhambi iliyokuweko Sodoma na Gomora. Tunaelewa jinsi ambavyo Sodoma na Gomora ilikuwa ni miji iliyokuwa imeharibika sana kwa habari ya dhambi. Na sasa Biblia inasema kwamba kilio kilimfikia Mungu. Kwa hiyo akaona hebu atashuka aone na angalie. Bwana Yesu asifiwe. Twende sasa ile sura ya 19. Tuanze mstari wa kwanza mpaka wa 16. Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi. Akasema, bwana zangu, karibuni na wasihi mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema mkaenende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake. Akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu wakamwambia, wawapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Uwatoe kwetu tupate kuwajua. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake. Akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mme. Nawasihi, nitawatolea kwenu, mkawafanye vilivyo vyema machoni penu. Ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia wauvunje mlango. Lakini wale watu wakanyosha mikono yao, wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kuutafuta mlango. Basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi mkwe, wanao na binti zako na wowote ulionao katika mji, uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Lutu akatoka akasema na wakweze walioposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Hata alfajiri ndipo malaika akamhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili walioko hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Bwana Yesu asifiwe. Tunamfahamu Lutu kwamba alilelewa na Ibrahimu. Hata wakati wanatoka Harani aliondoka naye kwa sababu babake Lutu alikuwa amekwisha kufariki. Kwa hiyo alilelewa na Ibrahimu. Kwa hiyo tunaamini katika yale mazingira ya kulelewa na Ibrahimu alijifunza kwa habari ya Mungu.
Alijifunza kwa habari ya kumcha Mungu. Alijifunza hata kwa habari ya kutoa dhabihu kwa Mungu. Alijifunza kwa habari ya kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo tunaamini kwamba hata wakati ulipofika walipokuwa wametengana Ibrahimu na Lutu kwa sababu ya wingi wa mifugo, na hatimaye Lutu akaenda Sodoma na Gomora, huko pia aliendelea kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya kumhofu Mungu, maisha ya kumcha Mungu. Lakini tunaelewa jinsi ambavyo Sodoma na Gomora ulifika mahali pakuwa ni mji uliokuwa ni mchafu sana. Ulifika mahali ambapo dhambi kilikuwa ni kitu cha kawaida, kama ambavyo leo tunazisikia tetesi huku na kule, na vijana wetu wanafundishwa habari za ndoa ya jinsia moja. Kwa Sodoma na Gomora vilikuwa ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo ikaonekana sasa imefika mahali dhambi na huu uovu umefika kwamba umekuwa ni chukizo mbele za Mungu, kikombe kimejaa. Na Mungu akasikia kilio, kwa sababu katika kutenda dhambi sio kwamba wote walikuwa wanafanya kwa kupenda. Wengine walikuwa wanalazimishwa, wapo waliokuwa wanabakwa, wapo waliokuwa wanatendewa vibaya kwa nguvu. Kwa hiyo hawa, kwa namna ambavyo walikuwa wanalia kwa yale wanayofanyiwa, kilio kile kilifika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka uone katika mazingira yale ya hali ya uovu, ya hali ya uchafu ule, lakini hebu angalia jinsi ambavyo Mungu alifanya. Ule twende ule kwanza tuangalie hali ya uovu. Twende ile sura ya 19 mstari wa 4 mpaka wa 5, tuanzie hapo. Hiyo mistari miwili, mstari wa 4 mpaka wa 5. Ule usiku walikuja wale malaika, amewapokea, amewakaribisha, amewaingiza ndani. Waliingia ndani wawili. Sasa tunaona hapa kabla hawajalala, Biblia inasema kwamba watu wa mji, wenyeji wa Sodoma, wakaizunguka nyumba, wazee, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu wakamwambia, wawapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Uwatoe kwetu tupate kuwajua. Yaani lile kundi lote wanataka walale na hawa wanaume. Na walijua ni wanaume. Lakini wamekuja vijana, wamekuja na wazee, wamekuja kutoka pande zote, wamekuja wamevamia nyumba ya Lutu. Kwa hiyo unaweza ukaona hali ya uovu ilivyokuwa. Sio kwamba ile nyumba walikuja mabinti, kwamba waliwaona wamekuja mabinti warembo, wazuri. Wanajua kabisa walikuja wanaume. Wamekuja, ndio hao ambao Lutu amewakaribisha, amewafadhili, amewaweka ndani mwake. Lakini leo wanainuka watu, wameinuka vijana, wameinuka wazee, wazee ambao wangeweza kuwaonya vijana kwamba mnataka kufanya nini vijana, lakini wazee nao walikwisha kuharibikiwa. Unaona, wameungana, watu wametoka pande zote. Hebu niambieni, unaweza ukaiona hali ilivyokuwa. Hali ilivyokuwa ni mbaya, na ndio maana kilio kilimfikia Mungu. Ina maana walikuweko pia watu wengine ambao walikuwa wanatendewa ubaya namna hii, na si kutendewa na mtu mmoja. Walikuwepo waliokuwa wanatendewa ubaya na kundi la watu. Kwa hiyo walikuwa wanalia na kilio kikawa kimemfikia Mungu. Hali ilikuwa ni mbaya sana katika Sodoma na Gomora. Lakini hebu twende ule mstari wa 7 na wa 8. Mstari wa 7 na wa 8. Tunamwona Lutu hapa anawaambia, baada ya wale watu kuanza kugombana, anawaambia akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume. Unaweza ukaona katika mazingira ya mji ule ulioharibika na uchafu ule, unategemea wawepo mabinti hawajamjua mume? Ulitegemea kiwepo kitu cha namna hiyo? Sasa unamuona Mungu, eh? Unaona utendaji kazi wa Mungu, unaona utunzaji wa Mungu, jinsi ambavyo aliendelea kuwawekea wigo wale watoto, wale mabinti walikuwa wako salama pamoja na hali ya uharibifu wa kiwango kile. Unaona? Kwa hiyo Lutu kwa ajili ya kutaka kuwalinda wale wageni wake, ndio akasema basi mimi niko tayari kuwatoa hawa binti zangu kwenu. Unaona?
Lakini ambacho nitaka nikuonyeshe jinsi ambavyo Mungu amehusika kwa habari ya kuhusika na kuwalinda na kuwaokoa na uharibifu wale watoto wa Lutu. Kwa hiyo sasa wale walikataa. Unaona kabisa jinsi roho ya uharibifu ilivyo. Walikataa wakasema sasa tutakushughulikia wewe mwenyewe babu. Wakataka sasa wamshughulikie nani? Lutu. Yaani shetani utendaji wake wa kazi ni mbaya sana. Ni mbaya. Lakini katikati ya ubaya bado tunaiona nguvu ya Mungu, bado tunauona uwezo wa Mungu, bado tunauona ulinzi wa Mungu, bado tunauona utunzaji wa Mungu. Ndipo hapo sasa baada ya kuwa ameshindana nao pale, wale malaika waliokuweko ndani walinyosha mkono wakamuingiza ndani Lutu, wakamrudisha ndani, alafu wakawapiga upofu wale watu. Walizunguka wanatafuta mlango, walizunguka wanatafuta mlango, hawakuweza kuuona. Kwa hiyo Lutu akawa yuko salama ndani, yuko salama na wanae, na wale malaika wako kule ndani wako salama. Ndipo hapo akapewa nafasi Lutu kwamba kama unao wakwe zako au wengine, kawaambie waweze kuondoka. Kwa hiyo Lutu aliweza akatoka. Tumeambia alitoka akaenda kwa wakweze. Kwa hiyo hawakumuona, alitoka akaenda kuwaambia wakweze. Ila nao basi alikuwa kama achezaye kwao. Kwa hiyo hawakuweza kuitikia. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe, umeona namna ambavyo Mungu aliweza kufanya kwa habari ya Lutu na watoto wake. Je, leo Mungu hawezi kufanya kwa ajili ya watoto wako? Ewe mtu wa haki unayependwa na Mungu, je, Mungu leo hawezi kuhusika kwa habari ya kuokoa na kuponya kizazi chako? Mungu anaweza. Kwa nini tunaruhusu hofu? Kwa nini tunaruhusu hofu? Tunaporuhusu hofu inatufanya tushindwe kuona utendaji kazi wa Mungu, tushindwe kuona uweza na nguvu na mamlaka ya Mungu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kuliangalia neno la Mungu na kuliamini, tulichukue, tulibinafsishe liwe letu, tuliishi, tumwamini Mungu ya kwamba Mungu anakwenda kutuponyea watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu aliyetuponyea watoto wetu hawakula madawa ya kulevya, hawakuvuta bangi, kwani atashindwa kuwaponya na ushoga? Atashindwa kuwaponya na ulawiti? Atashindwa kuwaponya na usagaji? Anaweza. Sasa ni sisi tufike mahali sasa tuamini kwamba alichokisema ya kwamba uzao wa wenye haki wataokoka ni kweli. Anayeokoa ni yeye, wala sio sisi. Sisi tunapaswa kumwamini na kuendelea kumkumbusha, kuendelea kumlilia kwa habari ya watoto wetu. Naye Mungu ni mwaminifu katika kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika kile kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 12. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 12 anatuambia, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Bwana Yesu asifiwe. Ambacho nilitaka ni kwamba shetani anajua ana wakati mchache. Neno la Mungu linatuambia bado kitambo kidogo Yesu anakuja. Yesu anakuja upesi. Na shetani anajua ya kwamba Yesu akija anakuja kuchukua walio wake, anaondoka nao. Sasa kwa hiyo ninao wakati mchache. Kama nina wakati mchache, kwa hiyo anakazana ili kuhakikisha kwamba anawavuna wengi wa kwenda nao jehanamu. Ndio mkakati wake, ndio mbinu aliyo nayo. Kwa hiyo anatumia kila mbinu, anakwenda huku na kule ili kwamba awapate na hata na yamkini na waliokuwa wameiamini njia ile wafike mahali wanaswe wote, afike mahali akokote aende nao jehanamu. Huo ndio mkakati. Lakini nataka nikwambie bado tunaye Mungu aliye na uwezo. Yeye ambaye alimshinda yupo, huyo yuko ndani mwetu. Jua kabisa Yesu aliye naye ndiye aliyemshinda shetani. Baada ya kutangaza kwamba imekwisha pale msalabani, bado alimfuata kuzimu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jua kabisa mamlaka, nguvu ulionayo ni kuu kuliko hii nguvu ya adui. Yeye yupo kazini ndio anafanya. Na wewe sasa fanya ulio wajibu wa kwako. Wewe kama Mkristo unatakiwa kufanya nini? Sio wajibu wako kukaa tu unaimba, kweli na kule. Nimesikia wanafanya na hivi, nimesikia wanafanya na hivi, alafu unabaki unalia tu. Wanangu, wanangu, unafanya nini? Rudi kwa Mungu wako. Unatakiwa urudi kwa Mungu wako, mkumbushe, mwambie Mungu, ni kweli haya yamekuja, yapo, lakini Bwana bado mimi ninakuamini. Wewe uliyenipa hawa watoto, utanitunzia hawa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pa kuwaelimisha watoto wako utawaelimisha. Mahali pa kuwaonya watoto wako utawaonya. Kwa habari ya kuwaombea utawaombea. Lakini kikubwa, endelea kumwamini Mungu ya kwamba anaweza kuokoa uzao wako na ukawa salama. Aliyefanya kwa Rutu hajabadilika. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hajabadilika. Kwa hiyo kumbe tunao ushuhuda na ushahidi kwamba aha, kumbe alifanya pale. Unalia kabisa, unamwambia, unamkumbusha, Mungu wewe uliyefanya kwa Rutu, na mimi niko hapa Mungu mwenye haki wako. Niko hapa mtoto wako, angalia wanangu Bwana wasiweze kukumbwa na huu uharibifu. Ponya wanangu Bwana, linda wanangu Bwana, wafundishe wanangu Bwana, tembea nao wanangu Bwana. Mungu ni mwaminifu, ni mwaminifu. Kwa hiyo tusiruhusu hofu. Tunaporuhusu hofu inatufanya tunakosa ujasiri wa kumwendea Mungu kwa ujasiri. Unaona? Na katika ile Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20 amesema tunapaswa kumwamini Mungu. Mwaminini, tumwamini jamani, tumwamini Mungu. Tukimwamini Mungu atakivusha kizazi chetu. Bwana Yesu asifiwe. Na labda niende katika Mithali 1 mstari wa 10 niseme na watoto ambao wapo hapa. Mithali 1 mstari wa 10. Mithali 1 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Sasa wanangu au wajukuu zangu, ushawishi upo mwingi. Upo kule kwa majirani zenu mnaocheza nao, upo shuleni, wanapokushawishi kufanya chochote kibaya, Biblia imesemaje? Usikubali. Wamekwambia uibe, kinampendeza Mungu? Ni kibaya, wewe usikubali. Wamekwambia useme uongo, udanganye kwa wazazi, wewe usikubali. Yaani wakikwambia chochote ambacho kiko kinyume na neno la Mungu, wewe usikubali. Kwa hiyo mnatakiwa kushika hii kwamba Biblia imesema mimi nisikubali. Kwa hiyo unatakiwa kukataa. Sawa wapendwa, eh? Mkifanya hivyo mtajiponya nafsi zenu. Amina. Kwa hiyo nataka kusema kwamba huyu Mungu ni mwaminifu sana, atafuatilia watoto wetu. Leo ambacho ningependa, natamani leo tuweze tu kuwa na maombi. Leo tuweze kuwa na maombi, halafu kesho tutaendelea. Naomba nisome ile Isaya mstari wa 26, sura 43 mstari wa 26 nasema, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Sasa maombi ambayo nataka tufanye kwa jioni ya leo. Jambo la kwanza, tutakwenda mbele za Mungu kwa toba ya taifa letu. Tutakwenda mbele za Mungu kwa habari ya toba ya taifa letu, kwa ajili ya mambo yanayoendelea na uovu unaoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshasikia jinsi ambavyo watu wengine walikuwa wanafundisha hata watoto wetu mashuleni, wameenda wanafundisha huko. Yaani mambo yameendelea mabaya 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 mabaya. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna dhambi ambayo inaonekana mbele za Mungu ambayo ni machukizo. Lakini pia kuna kilio ambacho kimemfikia Mungu kwa ajili ya wale watu wanaofanyiwa vibaya, wanaotendewa vibaya.
Kilio kimemfikia Mungu, anasikia kilio kinatoka Tanzania. Akiangalia sosi, chanzo cha kilio ni mtu ametendewa ubaya, mtu amelawitiwa, mtu amebakwa, mtu amefanywa hivi, amefanywa hivi. Kwa hiyo yapo hayo machukizo ambayo yamesababisha kwamba watu wanalia na kilio kimeenda mbele za Mungu. Kwa hiyo twende tukatubu, tumwambie Bwana atusamehe wa Tanzania, atusamehe wa Tanzania kwa haya yanayoendelea. Lakini kwa habari ya huu mstari wa 43:26, tukamkumbushe kwa habari ya hii ahadi ya kuponya watoto wetu. Amesema tumkumbushe, tumkumbushe ili tueleze mambo yetu, tumwambie jinsi ambavyo Tanzania imeharibika, lakini na sisi tupo Tanzania, hatuwezi kuondoka Tanzania, ametupanda Tanzania. Sasa tunamwamini kwa ajili ya lile neno alilosema ya kwamba uzao wa wenye haki wataokoka. Tumkumbushe na kumwambia Bwana, watoto wetu tunaendelea kuwakabidhi kwako na mikononi mwako. Tunakutaka wewe Bwana uhusike kwa ajili ya kuponya watoto wetu na haya maangamizi na hii roho na huu uharibifu. Bwana ukawaokoe. Tumwambie Mungu hivyo. Hayo ndiyo maombi yetu mawili haya, twende tukayaombe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuomba toba, alafu tunakwenda kuomba kwa habari ya sisi haki yetu, kupewa haki yetu ni ule wokovu wa watoto wetu. Hiyo ndiyo haki yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Naomba tusimame.